LSK imeeleza kutoridhishwa na uamuzi uliotolewa na Mahakama Kuu uliofutilia mbali amri ya kusimamisha uamuzi wa serikali wa kuagiza tani 125,000 za mafuta ya kupikia. Jaji John Chigiti alitupilia mbali agizo hilo kwa msingi kuwa LSK ilipata nyaraka inayotumia kama ushahidi kinyume na sheria. LSK ilikuwa imeleta barua ya waziri wa fedha iliyoidhinisha uagizaji bila ushuru pamoja na barua kutoka kwa kamishna wa forodha na udhibiti wa mpaka inayotekeleza kibali cha kutotozwa kodi kwa bidhaa hiyo.
KNTC did not raise, or any other party in the application for setting aside, did not raise any issue in relation to illegally obtained evidence. So we are very shocked as to where exactly the judge found basis of bringing this particular issue to determine the outcome of the proceedings.
Msimamo wa LSK ni kuwa waziri wa fedha hana mamlaka au uwezo wa kuandika barua kwa mamlaka ya KRA na kumpa masharti ya kuruhusu bidhaa kuingizwa nchini bila ya kutozwa ushuru, na sasa wana nia ya kukata rufaa katika mahakama ya rufaa.
What LSK was trying to do was to stop the government from using extra constitutional means to achieve an objective. Because today you can use perhaps to achieve a good objective, but in the future it might actually be that they are using extra constitutional means to obtain a bad objective.
Uamuzi wa kuagiza 125,000 za mafuta ya kupikia ulilenga kupunguza gharama ya bidhaa hii sokoni, na sasa matarajio ni kuwa bei ya mafuta ya kupikia itapungua kufuatia uamuzi wa leo. David Kagina, K24TV.